Na mtazamaji, ni saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki. Kenya, Uganda, Tanzania wote wanatazama ili kukupa taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tupate muktasari. Yajayo kwenye TV47 Matukio. Mbunge wa Juja George Koimburi apatikana kwenye shamba la kahawa Ruiru, Kiambu, akiwa katika hali mahututi. Shule ya upili ya wavulana ya Mbale Vihiga yafungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kuzua vurugu usiku wa kuamkia leo.
Na ni ombi letu tu kwa walimu wawe wakati mwingi wanasikiza watoto. Kitu kidogo kinaweza fanya mambo kama haya yatokee.
Gavana Natembeya aikosoa serikali kwa kuwakandamiza wapinzani huku akiapa kuendelea kusema ukweli.
If I say something that the government finds beneficial, they can use it. If they think it has got no value, they can ignore it. But don't get so angry to the extent of maybe wanting to silence those, in quotes, government critics.
Na kamati ya fedha yaandaa vikao kupokea maoni kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025-2026 huku Wakenya wakiombwa kuwasilisha maoni yao. Na mtazamaji, kwa namna hiyo sasa nakukaribisha kwa lisali moja hivi ni kujuza taarifa ambazo zimejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Moja kwa moja ni kwamba mbunge wa Juja George Koimburi amepatikana akiwa amejeruhiwa na kutelekezwa katika shamba la kahawa eneo la Kibichoi, Ruiru, kaunti ya Kiambu. Haya yanajiri saa chache baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana kutoka kanisa la Full Gospel Mugutha alikokuwa ameenda kuabudu. Kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja hapa Nairobi. Idara ya DCI hata hivyo ilikanusha madai ya kumkamata mbunge huyo huku ikisema kuwa bado anatafutwa kwa ubadhirifu wa pesa za NGCDF. Kwingineko, masomo yanaendelea katika shule zote ambazo zilikuwa zimefungwa katika bonde la Kerio kutokana na hofu ya mavamizi yaliyofanywa wiki iliyopita ambapo padri wa kanisa Katoliki aliuliwa kwa kupigwa risasi. Haya ni kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Elgeyo Marakwet John Korir. Kulingana na Korir, agizo la naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat la kutumwa kwa maafisa wa usalama kulinda shule zote katika bonde la Kerio tayari limetekelezwa, huku akiongeza kuwa ni shule tatu pekee zilikuwa zimefungwa katika eneo la Tot Marakwet Mashariki. Kamishna huyo amewahakikishia wakazi wanaoishi bonde la Kerio kuwa maafisa usalama zaidi wametumwa eneo hilo kudhibiti hali katika eneo hilo la bonde la Kerio ambalo lina shule 56 za msingi na shule 16 za sekondari.
So far, quite a number of measures have been put in place, and following that particular incident, a few schools were affected last week on Friday. Basically, one secondary school that is Tot, and Kapkain Primary School and Tot Primary School, which are actually within the presence of Tot area where the Catholic priest was killed. What we have done as a department, we have deployed security officers in all schools within Kerio Valley.
So there should not be any fear at all. These security officers will be in these schools for the period we deem it is unsafe for learners and teachers. The situation in Kerio Valley, we want to say we've done fairly good. And Kerio Valley is not the Kerio Valley we used to see, we used to witness a few years ago. Why not of the case of the killing of Catholic priest, we want to say we were good to go, and we were nearly declaring Kerio Valley to be very safe in terms of security.
Kwingineko, shule ya upili ya wavulana ya Mbale iliyo katika kaunti ya Vihiga imefungwa mapema leo baada ya wanafunzi kuzua vurugu shuleni humo usiku wa kuamkia leo. Japo kiini cha vurugu hizo hakijawekwa wazi, wanafunzi hao wamesababisha uharibifu mkubwa shuleni humo, huku ofisi pamoja na madarasa yakiharibiwa. Wanafunzi pia waliteketeza sehemu ya bweni huku ghala la chakula likiharibiwa. Usimamizi wa shule unatarajiwa kufanya mkutano na vitengo vya usalama katika eneo hilo kabla ya kutoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo. Tuangazie mengine. Kamati ya fedha hii leo imeandaa vikao kupokea maoni kutoka kwa Wakenya kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2025. Baraza la mawaziri liliidhinisha bajeti ya mwaka 2025 ambayo ni ya shilingi trilioni 4.2. Wakenya wameomba kujitokeza ili kutoa maoni yao kuhusu bajeti kabla ya mswada wa bajeti ya mwaka 2025 kuwasilishwa bungeni. Hebu sasa tusikilize yale ambayo yanajiri katika kikao hicho.
Doing this will be, as a country, will be facing a reduced importation of motor vehicles, and of course improving the balance of trade for the country. Of course, in addition to other benefits like job creation, and also the fact that new vehicles are likely to be eco-friendly, they are likely to emit less carbon than the new vehicles. So based on that, we are pleading that you support that this be retained. Item number 6, again, this is a proposal that has come that is affecting the reporting by companies in Kenya internationally. And for this, it's basically more of a cleanup. I think here what we are saying is the way this law has been drafted is going to cause a lot of confusion. Honorable Chair, there are two things about country-by-country reporting and also notification to the Commissioner. Upon the expiry of a financial year, a company is required to notify the Commissioner that it meets the conditionalities under this law and will be filing a country-by-country report in the next 12 months. So we have notification coming immediately at the end of the year, and then after 12 months, there is a filing. Now, what has happened here is like you'll be filing after the... We have a provision, section 18(2)(d). You can see that at page 7, which provides for the country-by-country 12 months from the financial year. That is basically a clean to ensure that these two are to Fred Kimotho for the next presentation.
So, Chair, on page number 7, we look at two proposals that we are proposing that are currently not in the finance bill as currently drafted. And maybe, Chair, just to step back a bit, I think we spent quite a bit of time, even in this committee, discussing the national tax policy, I think sometimes in April of 2023, which was a very good move because there are very few countries that have made their national tax policy public, which we commend the committee for that commitment. And maybe to add a bit on that, what we call the medium-term revenue strategy that was published by the government to guide the tax changes that we will see between now and the end of The financial year of 2027, that is in June 2027. So basically, it was guiding the framework of taxation for the 3 years. So if you look at them, it has a very clear implementation matrix, which is actually very elaborate on each and every tax head. There are things that have been mentioned there very, very specifically, and among them is also the reduction of VAT, which according to that matrix, actually the VAT rate would have been reduced last year by 1%. But on income tax specifically, the medium-term revenue strategy talks about reducing the corporate income tax rate from the current 30% to 28%. And based on that implementation matrix is actually supposed to have been done under this finance bill. So the request, Chair, is to probably also comprehensively look at pronounce in that particular to ensure we also include some of those submissions, and on this one specifically, it is our request that you could consider reducing the corporate income tax rate from the current 30% to, and that you may be the Africa average for corporate income tax is around 29%. The global average is 23%. Putting would be one of the good moves that this committee could actually take. Chair, on the next issue is on bad debts. So what happens basically is that Section 15 of the Income Tax Act provides business and you incur bad debt, you can be allowed to take a deduction. But it is not a blanket deduction. There are some guidelines that have been published by the Commissioner, more specifically Legal Notice number 37, which then spells the conditions that you must meet for you to take a deduction of that particular debt. So without going into a lot of detail on it, one of the paragraphs in that legal notice number 37 provides that you cannot take a deduction of capital, of a bad debt that is capital in nature. Now, Chair, what that has done is that there are some quarters who do interpret that to mean that even for the financial sector, when you lend, obviously the bad debt will be composed of the principal element of the loan, and it will also have the interest that has accrued on that particular loan. There's a quarter that does believe that the principal element of the loan should be considered to be capital in nature, and therefore, according to them, we shouldn't take a deduction of the principal element of the loan, which obviously then is going to be a big blow to the financial sector, because you can imagine if you lend 1 million today and there is interest of, say, 100,000, so someone saying that you cannot take a deduction of the 1 million just because that provision is interpreted to mean that that principal element is capital in nature, then that would spell a lot of crisis for the financial sector. So our proposal, Chair, is then to amend Section 15 of the Income Tax Act to basically provide a proviso where we say that persons involved in the lending business, both the principal and the interest,
Maji ndo shughuli nzima ya vikao vya kuendelea kuwasilisha maoni kuhusu bajeti ya mwaka 2025 2026, vikao ambavyo vinaendelea na Wakenya wamehimizwa kuweza kutoa maoni yao. Hivyo basi, iwapo unatufuatilia ni vizuri pia kutoa maoni yako katika masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Kwa taarifa zaidi tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo. Tukiangazia mengine, ni kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya aliye katika hali ya mashaka amekemea vikali serikali kwa kile alichokitaja kuwa ni mateso yanayoendelea dhidi ya viongozi wanaoikosoa. Akizungumza baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu, Natembeya alisema kwamba serikali haipaswi kuwanyanyasa wale wala kuwakandamiza wakosoaji wake, bali inapaswa kusikiliza maoni yao. Aliwahakikishia wafuasi wake kuwa atapigana hadi mwisho kuhakikisha nchi inaelekezwa katika mwelekeo sahihi. Kuhusu swala la kuzuiwa kuingia ofisini kwake, Natembeya alisema kuwa agizo hilo lilitafsiriwa vibaya, akisisitiza kuwa ataendelea kuhudumia wana Trans Nzoia hata kama itabidi afanye kazi kutoka kwa ofisi ya katibu wake.
Expressing opinions is provided for in the Constitution. And as human beings, we are allowed to differ. We can't all be saying the same thing. If I say something that the government finds beneficial, they can use it. If they think it has got no value, they can ignore it.
But don't get so angry to the extent of maybe wanting to silence those, in quotes, government critics. No. Let's not keep quiet when things are wrong. Let's criticize when it's necessary. And those who are on the other side, please listen. Don't bully. They should remain steadfast. It's a long journey. Nobody promised that it's going to be easy. All this was expected, but as long as for the interest of the Kenyan people and for the interest of the country, then of course we are going to walk the talk. The governor's office is where the governor is. Even here now, I can dispense business anywhere, but I think the order was a bit misunderstood. The restrictions about the place where I sit, not even the county headquarters, the office where I sit is where I cannot access for the next 54 days or so, but I can still operate from anywhere. I can even operate from my secretary's office. So really, discharging government business not about the physical space. No, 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 no. And in any case, I'm a field person. So even when I'm in Kitale, most of my time I'm out there in the field, serving the people out there. So I'm good. No negative consequences there.
Na tusalie katika taarifa ambayo inafungamana na hii. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na kiongozi wa Roots Party Profesa George Luchiri Wajackoyah wamezuru kaunti ya Kakamega leo mchana, wakihimiza jamii ya Waluhya kuungana na kujisajili kwa wingi ili kuwa na usemi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakiwahutubia wakazi, Natembeya na Wajackoyah walidai kuwa jamii ya Waluhya imekuwa ikitumiwa kwa muda mrefu na jamii nyingine bila kupata maendeleo ya maana. Waliwataka wananchi kuamka na kudai nafasi yao katika uongozi wa taifa, huku wakiwalaumu baadhi ya viongozi wa eneo hilo kwa kuunga mkono serikali kwa msingi ama kwa misingi ya maslahi binafsi badala ya kutetea matakwa ya wakazi wale ambao waliwachagua katika eneo hilo. Katika ziara hiyo ambayo ilivuta hisia za wengi mjini Kakamega, imejiri siku chache tu baada ya gavana Natembeya kukamatwa na tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kwa tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma na vilevile afisi, na ilikuwa mara ya kwanza kujitokeza hadharani tangu tukio hilo.
Watchman! Haya! Shetani! Mimi natoka hapa Kakamega. Nikienda nikiongea najua kwamba ile siku watasema natembea huko na watu wangapi. Nitatoa idadi yote ya Waluhya, si ndio? Alafu tuongee na wanaume wengine tupange hatima ya taifa la Kenya, si ndio? Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate Mluhya 2027 lazima anaokoka. Ama namna gani watewe? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluhya. Kila weekend yako hapa anatukana viongozi ya Waluhya. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Mtakubali maneno kweli? Watu wakikuja hapa Kakamega mwambie tuko na ndume sisi, ama namna gani? Hatutafuata ndume za watu wengine. Wamama Waluhya pia wamezaa wanaume, ama namna gani? Na sisi hatuogopi Bwana Wajackoyah.
Tukimwona gavana akinyanyaswa kwa shilingi milioni 2, milioni 3, na hao wamesema ati wanaenda kuprobe yeye kwa bilioni sijui ngapi, wanataka kumshika mnyanyaze ndio wakuje wakae kwa boma yetu, tunakataa. Alafu wameanza kupanga walio wengine kama mang'ombe. Jana kuna Waluhya viongozi wamepangwa Vihiga na huyu mjamaa, si mnamjua? Nataka niambie, akinisikia kuanzia leo, Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezewa, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wawapangie huko, mnasikia? Hatuwezi kupata mtu mmoja anashika watu, ananyanyaza watu, anafanya watu kama mabibi.
Ndo mirindimo ya kisiasa ambayo tunakupakulia kila kuchao ili kukufahamisha ni yepi yanajiri katika ulingo wa kisiasa. Tuangazie mengine. Viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa wamezungumzia wasiwasi wao kuhusu hali ya usalama nchini na kutaka asasi za usalama kutumia mbinu mbadala kuwakabili majangili wanaowahangaisha wakazi.
Wakiongozwa na mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Namwar na mwenzake wa Mogotio Ruben Kiborek, wamesisitiza kuwa usalama wa taifa ni wajibu wa kila mmoja, huku wakikashifu mauaji ya hivi majuzi ya padri wa kanisa Katoliki. Wakizungumza wakati wa ibada katika kanisa la Holy Family mjini Lodwar, wamesema watawasilisha hoja bungeni ya kutaka jeshi la Kenya kutumika rasmi katika kuwakabili majangili, kwani wamekuwa kero katika maeneo hayo.
How can you kill a missionary of God? Somebody who is trying to even change your heart, trying to help you live a good life and a legacy to your children and to this country. You've just killed somebody who was 2 years in ministry. Your Excellency, I want us, because you are in charge of our defense forces. If you need this to be approved in Parliament so that this comes to an end, we are requesting that this happens. And we can use Father Alois Cheruiyot Bett as an example that you killed an innocent soul and peace must come, hata kama ni kwa ncha ya upanga.
Jambo la usalama inataka sisi wote, ikiwa kanisa, viongozi wa kitaifa, professionals na jamii mzima tukubaliana ya kwamba hii donda sugu la usalama tuweze kudeal nayo. Wakati serikali wana deal na hardware ya kushika criminals, sisi tu deal na software ya kuongelesha nyoyo ya watu na kuangalia roho ya watu, kuimaliza ile chuki, na ile chuki imeletwa na hii uhasama ya ukosefu wa usalama sababu ya banditry.
Tuondoke maeneo hayo tusanzuke hadi kwingine, ni kwamba Rais William Ruto akitarajiwa kuzuru eneo la Nyanza kwa sherehe za Madaraka na vilevile kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Baadhi ya vijana katika kaunti ya Kisumu wamejitokeza na kuipongeza serikali kwa hatua ilizopiga kuleta maendeleo katika eneo hilo. Wakizungumza katika eneo la Chiga, kaunti ya Kisii, ya Kisumu kunradhi, wakiongozwa na Cedric Mike na Kevin Okeyo almaarufu Kimbikimbi, waliitetea serikali jumuishi wakisema imeleta faida kubwa kwa wakazi wa Nyanza. Aidha, waliwataka viongozi humu nchini kutoeneza semi za chuki na badala yake wazingatie matakwa ya Wakenya.
Watu wetu wa Nyanza mara mingi tumekuwa nje ya serikali sana. Watu wengi wamekuwa wakikula, munaona huko upande ya Got wanakula na sisi wanatupatia yenye mebaki. Sisi kama watu wa Nyanza, sisi tuko nyuma ya William Ruto sababu 2027 hata mkiangalia hii kitu, hata kuwe nani, hakuna mtu anaweza toa William Ruto kwa uongozi.
Hiyo Madaraka Day itakuwa successful na the development in Homa Bay tumeona kwa sababu ya William Samoei Ruto through PS Raymond Omollo, paya tu imejengwa, barabara imejengwa, stima imeletwa, maji imeletwa, and there's many project yenye William Samoei Ruto amesema atafanya. Hii ni saa ya kuambia wa vijana wetu na wamama na watu wote ya kwamba tunafaa tulete amani kwa nchi yetu na tuongelee maendeleo.
Tuangazie mengine. Mvutano kuhusu umiliki wa ardhi Gambela katika ama kwenye mpaka wa Meru na Isiolo unaendelea huku wanachama wa shirika la Tawakal Farmers Society wakipokea vitisho kuhama kwenye ardhi zao. Vitisho hivyo vikiwa vimeshirikisha matumizi ya silaha na ubakaji wa wanawake ili kuwazuia kutumia ardhi hiyo. Shirika hilo ambalo limesajili watu 1932 limekata kauli kutumia njia za kisheria na kuitaka serikali kuingilia kati swala hilo, kwani wanaamini kuwa wanapambana na watu wenye ushawishi mkubwa.
Hizo karatasi zingine ziko wapi?
Hii ardhi yetu tumedhulumiwa sana. Kuna wamama walirepiwa, wababa walirepiwa. Kweli hii ardhi yetu mpaka juzi tulipigwa ndani. Sisi naogopa, tunaogopea maisha yetu. Juu hao wako na bunduki, sisi tuna bunduki. Hata tunashindwa kukanyanga hapa ajili ya kuogopa. Hata saa hii vile naongea hivi naogopea maisha yangu, najitolea muhanga.
Wale watu tuliwachagua kama chairman walishirikiana Na matajiri wengine wakaanza kuuza ardhi bila idhini yetu, wakazoa vita. Wakati tulikuja, kuna akina mama na wasichana hao walirepiwa hapa. Kuna wanaume walinajisiwa hapa. Kuna misikiti ilichomwa hapa, na yote ilitendewa, hiyo kitendo yote ilitendwa na hizo watu wetu ambayo tulikuwa tumewachagua kama chairman.
Kuna hoteli imefunguliwa hapa hivi, imeandikwa iko nyama ya supu, supu ya ngamia na G3. Sasa hata hatujui ni mambo gani, tunaambiwa G3 iko na ni shamba ya society hapa hivi. Walikuwa wanapanda maragwe na mahindi na saa hizi wameogopa, na hii na tunasema haki ifanyike.
Tuangazie mengine. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameombwa kufutilia mbali agizo la hivi majuzi kuhusu mipango ya serikali kuanzisha taasisi ya mafunzo ya ujasusi katika shamba la wakazi wa Tana River. Seneta Danson Mungatana akiwa kijijini Masalani alimsuta waziri huyo kwa kupuuza maslahi ya wakazi wa Tana River na kushinikiza maamuzi bila ya kuwashirikisha katika mazungumzo ya shamba hilo. Aliongeza kuwa hatua hiyo ilikuwa kinyume na sheria, kwani haki za binadamu za wakazi hawa zilikandamizwa.
Wale wanasema huyu Murkomen aondoe hii gazette notice bila kusita, na tunakataa kuchukuliwa ardhi yetu bila sisi kuhusishwa, wananchi wa hapa, wazee wa hapa, viongozi wa hapa. Sisi tunasema area hii ina wenyewe, na watu wanajua kwamba wanaoishi hapa ni akina nani, ndivyo au sivyo? Kwa hivyo tunataka community land, manake community land haina process ndefu.
Lakini ukisema hii ni restricted area, ina maana hii restricted area mpaka chana. Kwa hivyo sisi hapa hatuna kazi tunafanya, nikionekana kwa msitu nipigwe risasi na niko kwangu. Kwa hivyo tunataka kujua ile demarcation ya hii restricted area.
Mwambie Murkomen awajibike na usalama wake, ile area iko na utata. Sisi ni watu wa amani, hatutaki.
Kando na taarifa hiyo, zaidi ya wagonjwa 1500, wengi wao wakiwa wazee, eneo la Emurua Dikirr, kaunti ya Narok, walipokea matibabu ya dawa bila malipo wakati wa kampeni ya afya ya macho iliyoandaliwa na klabu ya Maasai Mara Rotary na mashirika mengine. Takriban wagonjwa 300 walifanyiwa upasuaji wa macho, ukipenda cataract, huku wakisema kuwa kuna changamoto za upatikanaji wa huduma za afya. Aidha, walisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa kituo cha kutoa huduma na matibabu ya macho, wakieleza kuongezeka kwa idadi ya watu wenye matatizo hayo ya macho.
Niko hapa kwa ajili ya mzazi wangu, mamangu amekuwa na shida ya macho for around 6 months ago. So vile tumekuja hapa amefanyiwa cataracts, tumeshukuru sana.
Wamesema kuna madaktari wamejitolea kuwasaidia wananchi kutibu, tena kutibu bure. Kwa hivyo tumekuja, watu ni wengi sana. Naonekana kwamba watu katika area hii yetu wengi wako na ugonjwa mwingi.
Nilikuwa na maumivu ya macho muda wa mwaka 4. Sasa jana tulikasaidiwa na leo ndio naona nimeanza kuona. Sasa ninashukuru wenye wamekuja kutusaidia na ninaomba tena atusaidie juu hata atuwekee hospitali hapa ndio tuwe tukikuja iwe karibu.
Nimefurahi siku ya leo kwa matibabu ya ilikuwa na shida za macho yote mbili, lakini leo nimeona, nimefurahi kwa madaktari ambao walikuja hapa Emurua Dikirr.
This is our fourth surgical camp in Narok County, and the one interesting thing about Emurua Dikirr is the people are very receptive to Health, they're very receptive to health-seeking behaviors, and we had a very big turnout.
We are happy to have seen more than 300 patients in our outpatient services, that is both eye care and also other medical services. The camp is targeting mainly elderly patients. However, we're also seeing young patients who have eye-related problems.
Kwingineko, zaidi ya wanafunzi 1,000 kutoka kwa familia za mapato ya chini katika kaunti ya Nyandarua wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata basari ya shilingi milioni 2 kupitia hazina ya NGAAF. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi rasmi wa mpango huo katika shule ya Nyakenywa, wadi ya Leshau Pondo, eneo bunge la Ndaragwa, mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Gitau alisema kuwa licha ya fedha za NGAAF kuwa chache mno, elimu ni sehemu muhimu ya jamii na serikali ya Kenya imechukua hatua za kuwalinda wanafunzi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi kupitia utoaji wa basari na ufadhili wa masomo. Haya yanajiri siku chache tu baada ya ripoti kuibuka kuwa serikali ilifutilia mbali ufadhili wa mitihani, ambapo kuanzia mwaka ujao wazazi watalazimika kulipia mitihani ya kitaifa.
Leo hii tumekuja kupeana bursaries na basari zetu zimefikia watoto wale hawana wazazi, wale walemavu na wale wako chini kabisa. Kwa hivyo tumepeana basari za worth 2 million kwa watoto wote across county hii ya Nyandarua. Tunataka sisi wana Nyandarua wakuwe na pesa mfukoni ndio wajisimamie wao wenyewe, lakini tunaona kuna wale wanazunguka hii nchi wakiongea tu kwa sababu wanataka wananchi hapa wawe tu wa kuwaomba omba pesa, na sisi tunasema watu kama hao wasisikilizwe na mtu yeyote. Au wote wanajiita sijui nini na hakuna kazi wanafanya, hakuna kitu wanaletea hawa watu. Au hatutaki kuwaona hapa Nyandarua, na tunawasihi ikiwa wamechoka na kazi, ikiwa hawataki kufanyia wale watu ambao wamewafanyia waliwachagua kazi, wajiuzuru, tulete watu wengine ambao wanataka kufanyia watu kazi hapa kwetu Nyandarua.
Mambo ambayo tungependa kuona ni ujenzi wa soko, watoto wetu wapatiwe basari waweze kusoma, wamama wetu wapatiwe hizo trainings kuwa chefs, waweze kupika katika group zao, tuweze kuwainua kwanza. Lakini watu wengi katika ama viongozi kadhaa katika kaunti yetu ya Nyandarua, kile ambacho wanafikiria sana ni mambo ya 2027. 2027 itafika na tutapiga siasa kama vile nimesema.
Kwingineko, kaunti ya Busia imeeleza matumaini mapya ya kufufua kilimo cha kahawa katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya, wameapa kwamba wako tayari kuondoa madalali wanaowakandamiza wakulima wa kahawa. Oparanya aliongeza kuwa serikali ina mipango ya kufufua kilimo cha kahawa nchini ili wakulima wa kahawa wanufaike kama wale wakulima wengine. Kwa upande wake, naibu gavana wa Busia Arthur Odera alisisitiza kwamba ushirikiano na serikali kuu utafaidi wakulima wa eneo la magharibi ya nchi.
Tuko pia na sheria ya kahawa specific, vile tuko na Sugar Act, tuko na Coffee Bill pia inaangalia mahali wale watu mmesema wale wakora ambao walikuwa wanatembea wananunua kahawa kwa bei ya chini, alafu wanaenda wanauza kule Nairobi kwa bei ya juu. Hawa wakora wametolewa kulingana na ile sheria ambayo iko katika Senate. Kwa hivyo mkianza kilimo ya kahawa, nina hakika pesa itafika mfukoni mwa kila mwananchi.
Juzi waziri, Mheshimiwa Waziri, tumewapa SACCO zote 35 kila moja shilingi 700,000 to try and lift them. Wafanye mobilization, members waingie, wafungue ofisi, wawe na zile ambazo tunaita basics katika kila SACCO. Na saa hii waziri, ile ambayo hatuna because they are all registered ni uwezo. We need to do a lot of capacity building. We are ready to work with you.
Na tukisema bei ni 200, kuna mdudu mmoja ambaye anaharibu wakulima, anaitwa broker. Si ni ukweli?
Brokers ndio waliua nini? Kahawa. Si ni kweli? Sasa hawa watafanya bidii. The most important kitu ya muhimu ni kuamsha hizi cooperative.
Tutoke maeneo ya magharibi tuelekee pwani. Ni kwamba shirika la Kawe linalojihusisha na masuala ya maslahi ya watu walio na ugonjwa wa kifafa nchini limetua kaunti ya Taita Taveta katika juhudi zao za kuelimisha wahudumu wa afya jinsi ya kukabili ugonjwa kwa kuboresha ujuzi kwa kutoa matibabu na vilevile kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huo kwamba ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wala si urogi ama uchawi kama wengi wanavyodhania. Mwandishi wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Afya katika kaunti ya Taita Taveta wanaendelea kupata mafunzo kuhusiana na ugonjwa wa kifafa ambao wanatarajiwa kuboreshwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa huduma hizi bora, ambapo itakuwa ni afueni kwa wagonjwa ambao wanapitia ugonjwa huo. Na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za wale ambao wamezungumza nasi wakati wa zoezi la kuwapatia mafunzo wahudumu wa afya katika hospitali kuu ya rufaa ya Moi hapa mjini Voi.
My name is Patrick Ngechu. I'm the Chief Executive Officer of the Kenya Association for the Welfare of People with Epilepsy. Hili ni shirika la kifafa nchini. Tunazungumzia mambo ya kifafa because we estimate that we have about 2% of our population with epilepsy in Kenya. That translates to about above a million people with epilepsy. And the gaps that exist all across our counties is knowledge gap, treatment gap, and stigma gap, all those. And that's why we're here today at Taita Taveta County to engage with the county, to partner with the county to see how we can be able to reduce these gaps. The worrying gap to us is the treatment gap, which stands at about 80% in Kenya. That means out of 10 people with epilepsy, only 2 are able to access healthcare facilities. And the other 8 go to be prayed for by pastors and to go to witch doctors and all that. And the other gap is the knowledge gap, public education. People do not know that epilepsy is like any other condition and can be managed and treated, and people can regain meaningful life and contribute positively to the society.
Tunashukuru sana kwa sensitization ambayo imeletwa. Tunashukuru kwa hii organization kwa sababu itatusaidia sana kuweza kupata ufahamu zaidi jinsi ya ku take care of our patients ambao wako na epilepsy wakiwa wamekuja kwa hospitali. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hizi cases cha ukweli ziko, lakini most of the people huwa wanaficha watu wao, na pia itatupatia more skills on how to get the details from our patients ambao wanakuja hapa.
Hatuna clinic special ya hao wagonjwa, yani kuwaona wao kwa kipekee. Huwa tunaona sana sana ile tunaita medical outpatient clinics, ambao tunaona sana sana watu wa kisukari na watu wa pressure, lakini hawa wagonjwa hatuja kuwa na ile special link kuwafikia. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea na our partner tukifikiria venye tunaweza kuangazia kuwa na kliniki yao special kwa mahali central kama tu hapa Moi County Referral Hospital.
Na ni baadhi ya kauli zao ambapo sasa itakuwa ni afueni kwa jamii kuendelea kupata huduma hizi ambapo zitakuwa zinazidi kuboreshwa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukrani sana Julius Mariki Mwakivo. Tuangazie mengine. Wito umetolewa kwa serikali kuangazia upya usalama wa viongozi nchini kutokana na ongezeko la mauaji ya viongozi na wachungaji, hususan vifo vya juzi vya mapadri wa kanisa Katoliki. Akizungumza katika kaunti ya Machakos, naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi amesikitishwa na mauaji yanayoendelea nchini. Mwangangi akimtaka rais na serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla kuzamia usalama wa Wakenya na viongozi ili kuepuka mauaji zaidi ya viongozi na wananchi. Aidha, amemtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu na nafasi yake kupewa Mkenya mwingine mwenye uwezo wa kutatua tatizo la usalama nchini.
Saa hii tuliona tulipoanza maandamano na ikiongozwa na viongozi wa Azimio, tuliona vile watu waliuawa, wengine wakapotea.
Tumeona mambo ya Gen Z, vile watu wengine waliuawa, wengine wamepotea, wengine hawajawahi onekana. Saa hii tumeona kuna mauaji ya makasisi ambao kanisa tunajua ilisimama na serikali hii mpaka ikakuwa serikali. Tafadhali suluhisha haya maneno ya hizi vifo ambao watu wanauliwa, wengine wanakuwa wanapotea njia ionekani. Tafadhali hiyo maneno Kenya Kwanza sort out. Hatutaki maneno ya kupoteza makasisi wetu, hatutaki maneno ya Mkenya yeyote kupotea, hiyo hatutaki. Jukumu namba moja ni kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha kwa wananchi wao. Kenya Kwanza imeshindwa na hayo. Tumeona viongozi wameanza kuuliwa. Sasa tunawaomba, ikiwa mmeshindwa kuongoza nchi, ikiwa mmeshindwa kuleta usalama kwa Wakenya, ikiwa mmeshindwa kuhakikisha ya kwamba vitu ambazo zimemilikiwa na Wakenya zimelindwa ipasavyo, ikiwa mmeshindwa hayo yote, tafadhalini resign, mjiuzuru, muende nyumbani, Wakenya wachague viongozi ambao watawahakikishia usalama wao. Niambie mashirika ya serikali, serikali ya Kenya Kwanza, jameni, wachaneni kukimbizana na viongozi ambao ni wa opposition. Hii haifai. Hii tuliiona wakati William Ruto alikuwa anatafuta uongozi, watu wake wanashikwa, lakini leo ni rais wa Kenya, na wale walikuwa wanafanya hivyo bado wako Kenya hii. Saa hii Wakenya wakipiga kura muende nyumbani, wengine mtaanza kujificha. Mlikuwa mnafanya hii serikali itaanza kutukimbiza. Jameni, tuachane na hiyo. Let us be objective.
Kwingineko, aliyekuwa jaji mkuu David Maraga amepeleka kampeni yake katika kaunti ya Kwale akiwa ameandamana na viongozi wa chama cha United Green Movement. Maraga anaazimia kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Maraga ameweka wazi lengo lake la kumaliza ufisadi nchini huku akitaja madai ya kuhamishia muhuri wa umma hadi Ikulu kama mbinu ya ufisadi unaoendelezwa na serikali ya Rais William Ruto. Isitoshe, ananuia kukabili wizi na utapeli katika bandari ya Mombasa.
Mengi, I mean, hata wewe unaweza kufikiria ni kwa nini itolewe kwa Attorney General iende State House. Jiamulie wewe mwenyewe, jiamulie wewe mwenyewe. Mambo kama hayo ndio yanaangamiza nchi yetu. Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kucost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio nalipa, mimi ndio nalipa.
Tuwasaidie kuweka viongozi walio na maadili, walio na malengo, walio na maono na mwananchi wa kawaida. Tupunguze vilio vya mwananchi saa zote, barabara, maji safi, afya njema hawapati. Tunashirikiana tuhakikishe kwamba tunaleta uongozi bora.
Someone whose office is even unconstitutional has taken the public seal of Kenya and wants to use it to do all manner things for the people of Kenya. Mtakubali ama mtakataa? Mtakubali ama mtakataa?
Tuangazie mengine. Mwenyekiti wa bodi ya barabara nchini Aisha Jumwa amesifia kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa uamuzi wake wa kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto. Akizungumza katika shule ya msingi ya Mikinduni iliyo katika kaunti ya Tana River wakati wa hafla iliyoandaliwa na mkurugenzi wa KenGen, Jumwa alieleza kuwa uamuzi huo wa Odinga ulileta amani na uwiano nchini. Aidha, aliwakashifu vikali wanasiasa wanaopinga muungano huo huku akiwataja kama watu wasio wazalendo. Aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Tana River na ambaye ni mkurugenzi wa KenGen, Rehema Hassan, pia alisifia ushirikiano huo na kuwarai wakazi wa kaunti ya Tana River kuunga serikali mkono.
Mimi nataka kusema hapa ya kwamba kile kitendo ambacho watu wanamkashifu Mheshimiwa Raila Odinga kusema hoa amesaliti wa Kenya, ameenda kuungana na Mheshimiwa Ruto, Yeye sijui amesaliti wa Kenya, ako serikalini. Nataka niwaambie hivi, Mheshimiwa Raila Odinga awe serikalini ama hayuko serikalini, hayo ni 9. 10 ni kile kitendo cha uzalendo alichokifanya Mheshimiwa Raila kusema Kenya kwanza kuliko yeye. Hii Kenya watu washikane na hii Kenya ipate amani, kuwe na utulivu, ili Mheshimiwa Rais pia akaweze kuwa na amani ya kuweza kudeliver ile plani yake kwa wananchi.
Wangu, msikubali kuwa kwa opposition tena, msikubali. Ninamshukuru Raila kwa kuwa amekubali kufanya na William Samoei Ruto kazi, na sisi sasa tuko kwa broad base. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Hola mkisema hamtaenda kwa Ruto, mtaenda kwa serikali gani?
Wakazi wa wadi ya Kanyange, Kitui Rural wameandamana kulalamikia uhaba wa maji huku wakishtumu kampuni ya huduma za maji ya Kitwasco. Wakazi hao wamelalamika kukosa maji kwa miaka mitatu licha ya kuwa na kisima cha maji katika shule jirani ya Kanyange ambacho kinaweza kuwasaidia. Wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kitui kuingilia kati na kuhakikisha wakazi katika eneo hilo wanapata maji safi.
Tumekuwa na changamoto za maji. Tumejaribu kuongelesha watu wa Kitwasco kwa kipindi ya miaka 3 na masikio yao hasikii. Tumefika mahali kwamba tumeongeleshana na county government watuchimbie maji pale Kanyangi Primary. Tumepata maji, lakini Kitwasco wanatukataza maji kwamba ni mpaka mwanzo tulipe kwao ndiposa tuweze kukunywa maji. Huu mkutano tuko hapa tunalalamika kwamba watoto wetu hawana maji, watoto wetu wamekatazwa maji, na sisi tulienda kuomba maji ndiposa watoto wetu wapate maji ili waweze kuendelea na masomo yao wakiwa wasafi na wao wakiwa na maji ya kukunywa. Tumekubaliana kama wananchi wa Kanyangi kwamba sisi hatutaki Kitwasco mahali popote. Hatutaki. Na hatuna shida na serikali ya Malombe. Governor Malombe, we love you, tunakupenda. Lakini usije ukatutumia wezi wakora wakuje sisi kutudangamiza hapa wakitudanganya kwamba wanatupatia maji, ila hali wamekuja kuokota pesa na kwenda zao. Kwa machache na mengi tunasema kwamba watu wa Kanyangi hatutaki Kitwasco Kanyangi.
Na mtazamaji, kitambulisho hicho kinatupisha ili tuangazie masuala ya michezo. Ni kwamba bingwa wa Olimpiki Beatrice Chebet aliandikisha historia baada ya kumaliza mbio za mita 3000 na muda wa dakika 8 sekunde 11.56. Chebet ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia ya mbio za mita 5000 anaibuka kama mwanariadha wa pili duniani kukimbia mbio hizo ndani ya muda huo. Hayo yakijiri, Ferdinand Omanyala alitinga ama aliweza kunyakulia nafasi ya pili katika mbio za mita 100 na muda wa sekunde 10.5, huku mwenzake kutoka Afrika Kusini Akani Simbine akitoa ubingwa katika kitengo hicho. Nelly Chepchirchir kutoka humo nchini pia alionyesha umaarufu wake kwa kunyakua taji la mbio za mita 1500 za kinadada, huku Emmanuel Wanyonyi akilazimika kuridhika na nafasi ya tatu katika mbio za mita 800. Na kutoka hapa TV47 tunasema hongera kwa Emmanuel Chepchirchir Chebet na vilevile Omanyala kwa kuliwakilisha taifa. Mtazamaji, vilevile hivi sasa tunaangazia mengine, ni kwamba miamba wa soka ya akina dada humo nchini Kenya Police Bullets walitoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya kina dada kwa mara ya pili mfululizo. Haya yanajiri baada ya kuitandika timu ya Trinity Starlets mabao 4 mtungi katika mchuano uliosakatwa Jumapili mchana katika uga wa Afra jijini Nakuru. Ushindi huu ulihakikisha kikosi hiki cha Beldine Odemba Katia tikiti ya kushiriki katika michuano ya kufuzu ligi ya mabingwa ya kinadada yatakayoandaliwa mwezi wa Agosti mwaka huu.
It has been a hectic season, not as smooth as last season was, but we thank God that we are here. The girls have tried, they've pushed themselves. And I will say that I'm very happy because the Kenya Women Premier League is really gaining something, and we can see that the competition is getting tougher every day. That's why in this season you've seen that we've won it, but with a difference of only 2 points.
Na mtazamaji, dakika 50 zimekatika baada ya kutimu saa 7 adhuhuri. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji mwema, na hapo ndipo nahitimisha taarifa hizi za TV47 Matukio. Hadi wakati mwingine, mtazamaji, endelea kufuatilia TV47, na shukran pia kwa kikosi chote ambacho kimefanikisha kipindi hiki cha TV47 Matukio. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na kutakia mchana mwema na vile vile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.
Value your feedback. If you would like to send questions, comments,